Bwana ni aje watu wangu wa nguvu, yes. Karibu tena ndani ya German TV na hii ni G Update na mimi ni German the Lioness Voice, the only person with the unique voice. Bwana wewe na siku mpya au vipi? Yes. Bwana, kupitia kwenye page za udakudaku huko Instagram na sehemu nyingine bwana, vitu ambavyo vina trend sasa hivi ni kuhusiana na Nicole pamoja na sugar daddy wake mpya. Yes, mtu ambaye anamwaga mapesa. Bwana, wakati wa Valentine bwana mzee aliweza kumletea Nicole pesa na ua fulani vilikuwa limejaa ma chocolate na manini. Mwana, hiyo ndio kwa mara ya kwanza Nicole akiwa anaachia sura ya mtu wake, mpenzi wake. Umeona? Kwa maswala yamekuwa ni mengi sana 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 kwamba vipi tena Nicole ameweza kumtambulisha mtu mpya wakati alikuwa kwenye mahusiano pamoja na Mocco Genius ambaye huyu ni mwanamuziki pia ni producer mkubwa sana, amefanya vitu vingi sana. Kwa wale ambao hawamjui basi hapo kuna video ya Nicole na Mocco Genius utaweza kumuelewa. Kwa huyu hapo bwana ni sugar daddy wa Nicole. Watu walikuwa wanaona kama labda ni utani kwa sababu Nicole ni mtu ambaye anasupport watu wengi sana. Umeona? Hata kwenye video ya bedroom ya Harmonize Nicole alikuwepo pale kama kusupport. Umeona vitu kama hivyo. Umeona? Kwa hiyo maswala yamekuwa kwamba mbona kama amerudia tena kuposti, amerudia tena kumposti mtu yule yule, anaandika kabisa daddy going to vacation. Umeona? Kwa hiyo maswala yamekuwa ni mengi sana. Umeona? Nikurudishe nyuma bwana, ukiangalia huba la Mocco Genius pamoja na Nicole utaona kabisa hili lilikuwa ni huba tamu sana kwa sababu wengi tuko tunajua kama ni utani kama tulivyozoea, lakini bwana ilikuwa ni huba la kweli kwa sababu hapo nyuma Nicole aliweza kumwandalia Mocco Genius birthday party na walisherehekea vizuri na alikuwa ameita marafiki, mashemeji wote. Umeona? Kuna ile party ambayo ilikuwa inafanyika, unaona kabisa hii ni party ya kimahaba, hii ni party ya watu wawili ambao wapo kwenye mahusiano. Kwa vitu kama hivyo, kwa maswala yamekuwa ni mengi sana sasa hivi. Vipi tena kwa Mocco Genius kwamba pesa zimeisha au ilikuwa tu ni penzi la janja janja kwamba wewe bwana mimi nakulipa tufanye sini ya mapenzi, nikienda mjini wanaenda na shughuli yako, au imetokea ugomvi gani? Mimi nikwambie tu bwana, maswali haya yote ambayo tutaulizana hapa ndani, mimi nitakuja kukupa majibu soon as possible. Yes, kwa mimi nikwambie tu shukrani sana kwa kuweza kuendelea, lakini hebu wewe weka comment yako hapo. Ungekuwa wewe ni Mocco Genius alafu mtu wako demu wako anaweka mtu mwingine hadharani, wewe ungejisikiaje au vipi? Yes, hii ni German TV. Thank you so much.